Ndugu zangu, teuzi hizi zinafanywa kwa mamlaka aliyopewa Rais na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na iliyoko mezani kwangu ni Katiba 1977 toleo ya 2005. Kenda ukiangalia sura ya pili sehemu ya kwanza kifungu cha 36(1) mpaka 37(1) kinatoa mamlaka kwa Rais kuanzisha ofisi na kufanya teuzi. Lakini unapofanya hivyo, bila shaka hufanyi peke yako, unafanya na watu kadhaa au vyombo mbalimbali. Kwa mfano, mabadiliko ya mwaka huu nilianza na timu yangu ndogo, Waziri Mkuu, katibu wangu kiongozi, katibu mkuu kiongozi, TAMISEMI wenyewe, utumishi. Tulikaa na tukaangalia performance ya kila mmoja wenu, kila mmoja, kila mkoa, na tulireview wakuu wa mikoa, tukaangalia marasi wenu, tukaenda ma-DC, tukaangalia madasi na madedi. Tulitumia siku nzima. Lakini pia nikawaachia kazi wenzangu wakenda wakajifungia huko. Lakini kwa sababu mamlaka haya ya rais ikarudi kwangu sasa, ambapo pia nina vyombo vingine vya kunishauri, nikataka ushauri wa vyombo vingine. Lakini mpaka jina linatoka ni kazi ya rais kuteua na kuondosha. Kwa hiyo kama kumefanyika vizuri ni mimi nabeba, kumefanyika vibaya ni mimi nabeba. Ninapofanya teuzi hizi siangalii mambo mengine, siangalii kabila la mtu, siangalii rangi ya mtu, anakotoka mtu, siangalii chochote. Naangalia sifa, uwezo, uaminifu wake kwa nchi na serikali hii. Ndicho ninachoangalia. Sasa katika teuzi hizi, kama kuna mtu hakuridhika kwa njia moja au nyingine ile, yanayoniongoza ni hayo. Siangalii makundi, kwa sababu mimi pia sina kundi. Kwa hiyo siangalii makundi, na nadhani mkijitizama mlioteuliwa, kama mna makundi yenu huko, mtajikuta kabisa kwamba mko mchanganyiko. Kama kuna kundi la nani, kundi la nani, kundi la nani, mimi nimechagua wenye uwezo, wenye uaminifu na nchi hii, nao hisi watanisaidia, watakwenda kutumikia Watanzania. Sasa nko zetu wale ambao wamekasirishwa na hizi teuzi, tunaomba tu watusamehe. Lakini niseme kwamba uteuzi huu sio mwisho, bado tunaangalia utendaji wa tuliowaweka. Kwa hiyo kama ulioletewa hakuridhisha au hakufai, bado tunaangalia utendaji wake, na kama mzuri ataendelea kuwepo na kutumikia taifa hili. Kwa hiyo langu mimi nalofanya ni kuteua Watanzania ambao nahisi hawa tutasaidiana katika kufanya kazi, kuhudumia wananchi, kuleta maendeleo katika taifa hili. Sina vigezo vingine. Mengine hayo kwa mamlaka niliyopewa na katiba siangalii. Naangalia hayo niliyosema: sifa, uwezo wa mtu, loyalty yake kwa taifa hili na nchi hii, na imani yangu kwamba huyu naweza nikafanya naye na akanisaidia tuende vizuri. Kwa hiyo uteuzi huu ni wa rais. Wasaidizi wangu walinisaidia kazi za awali tu, hawamo. Lawama zije kwangu, wao hawamo. Muamuzi wa mwisho ni mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ni mimi.